Sio kama Yesu yuko na mbingu iko na majeshi yake. Aingie mwako leo katika jina la Yesu. Jale dale krale salitrani fashne na mali Kristi tamene. Jalendre pasale trinani. Sasa mimi nafunga macho. Mimi naona wananiandika C na H na O. Mfumo anaweza kuwa cho. Cho nani? Nani wanaanza na ile vile C H O. Ni nani yule? C H O ça fait cho. Ça fait cho. Chomba, cholidi, chonani. Ni nani? Ni wewe?
Chobo.
Chobo.
Oui.
Kwa hapo. Hola bashateke. Unajua mimi nakusimamisha, mbele kusimamisha juu. Juu mimi naona fasi moja nje huko sasa bana mwanga mchanga nje ni malaika na Yesu wanasimama fasi moja nje, kuna pigwa mchanga huko, haiko budongo me kwa sababu na pavement chini. Ni kwa nani pa?
Mbele ya mlango ya nyumba yangu mimi naweka ile pavement kidogo.
Yesu ashafika kwako. Ndivyo ananionyesha kama holy. Unajua kwa baraka zingine nikikwambia hizo najua nakimbia mkanisa. Sasa niliona vile, lakini niliona malaika yuko nashuka. Yesu alikuwa pale kwa pale fasi mbele ya pale mbele. Mimi banashusha malaika ni mamo moya. Wanaleta iko sana mwanamke. Biko wanatamtia pale. Au kwenda mwanamke?
Siakuwa na wakati kabisa kubakia naye.
Hauna mwanamke kwako?
Hapana. Mwenye alikufaka inakuwa
Alikuwa ka
4 ans.
Kwa maana wanaleta, juu naona wanaleta mwanamke wanamtia pale. Sijui jua. Meko kitu kingine.
Sina bibi.
Banaleta mwanamke wa kutoka mbinguni. Maana wanataka kupa mwanamke. Meko kitu kingine mimi na malaika wawili wanakamata. Banakamata furushi ya pesa mbili batatu. Mmoja anakamata furushi ya pesa mbili. Mwingine anakamata, mebana wawili wanakamata mwanamke walimshusha pale. Na mwingine bawili banakamata chemise ya mashi kurti. Ya mashi kurti sai. Mimi ya mistari mistari sai yangu. Biko banaikunguta hivi. Mimi nauliza malaika revelation ni njoo biko banaikunguta. Banasema ni siku yenyewe uliendaka kukilio, uliendaka na ile chemise banakunguta. Juu usikuwe na kufisha tena mwanamke katika janani. Njoo mimi naona mwele parcel. So nasema ni mwako mwele parcel.
Ni kwangu.
Njoo mimi naona hivi. Okay, na wewe wangapi wanataka malaika washuke kwake leo, washuke kwako? Na Yesu. Sema Yesu. Na mimi unikumbuke. Roho Mtakatifu asante jala. Nataka niangalie mtu mwingine fasi kwake. Niangalie kwenye Yesu kwa anaenda na watu yake. Jaledre. My Lord Jesus. Angalie. Beseni za ble mnaona fasi mwa wananitia beseni za ble tatu. Moja, mbili, tatu. Ziko chini ya kitanda. Yule hii kitanda ni kitanda wanaweza ni kwa watu wawili. Ni ya kidogo na ni ya lokale, haiko taya baitengeneza tabia sana. Hii kitanda hakuna madrama, yuko matela ya kaki. Pale Yesu yuko pale, sijui kwa nani pale? Kwa nani pale? Amunisikie pale. Na sisi tena naweza rudilia. Mimi narudilia Roho Mtakatifu sasa. Ulisema hiyo wapishi. Sasa mimi naona nafasi mwako wa Yesu yuko. Muko basi tatu za bless iko chini ya kitanda. Kitanda yake haiko ya kabambi na habaitandike kwako matela tu simple. Ni kwa nani? Kwako.
Piga mikono ya Yesu. Eh?
Mabase tatu.
Unasema?
Nacho ni mabase tatu. Iko kitanda ya lokale aluna bao.
Eh? Wala piga piga.
Balipiga mambao tu balipiga piga.
Sasa pale mimi naona kwa Yesu.
Ndio. Amena.
Sasa unajua jana mimi naona Yesu pale kwa ile kitanda.
Sijue baba.
Ndio mimi naona iko na Roho Mtakatifu asante. Na Yesu yuko naambia malaika wake, ba malaika wake baingie chini ya kitanda. Chini ya kitanda kuko biko wanachimbula. Biko na chimbula ko. Wanatosha ko kanguo karobe. Roho Mtakatifu asante. Wanatosha ko karobe ka mtoto. Karobe ko sawa fie, karobe ko saka kushonewa na hii ni nini Roho Mtakatifu? Karobe kakushonewa na kikwembe. Kikwembe iko mashokola shokola ya mingi mingi. Ni robe ya kafiet.
Ndio.
Ilisha, unajua ile nguo?
Ndio.
Iko sasa ishapotea.
Ndio baba.
Ishapotea.
Isha potea.
Walikuwa wanaichimba. Kwa chimba chini, balozi walikuwa wanachimba chini, ndio malaika wanaichimbula. Sasa malaika yuko anaichimbula anasema sasa wanatosha bulozi mushambre ile shambre.
Amen.
Iko sasa ni shambre ya watoto.
Ndio, ndio baba. Amen.
Shangilia Yesu na wewe akuye kwako. Eh? Unasema?
Ndio baba.
Eh. Ndio nasema niko naona kwa Yesu.
Amen.
Basi mimi niko Yesu yuko na deliver manyumba. Afike mwako pia hara baba baba shitete. Hallelujah. I connect, sema I connect. Hold it. Nenda nafasi nyingine. Hallelujah. Glory to you Lord Jesus. Nyumba nina nani alibrisha ni Afrika la fresh tank. Mimi nafasi mwako Yesu iko tena. Ile kikundi balikuwa wamaliza kwa ule, ndio maana mimi nakawa mimi naacha distance. Walikuwa wamaliza kwa ule mama wanamaliza, ndio maana wanaingia. Mimi naona banaingia nafasi kwenye kuko Holy Spirit. Kwenye kuko, nikisema Holy Spirit ni Roho Mtakatifu, parce que Roho Mtakatifu ndio anapaswa niwezesha mambo isiyoonekana ifanye ionekane. Ionekane. Nishafundisha juu ya Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kutransform vyenye vya kiroho avifanye vionekane na macho. Je l'ai créé pale. Mimi naona wanashuka banaingia nyumba huku hapa hivi mimi naona msingi na msingi hapa ni kafasi kadogo. Banaingia mnyumba kisha banaingia hapa kugoshi. Mnyumba mko Salome banaingia mshambre moya goshi, mlango yenye haina rangi. Mimi naona malaika mwana isukuma. Sana isukuma ni nyumba yenye mumu mshambre ni mko tu majiwe. Mimi wanatia majiwe, ni majiwe tu wanatia mamianzi, majiwe wanatia mamianzi hivi. Sawa na isukuma mko kitanda. Me iko mimi naona muyu naona ni chambre de parade parce que naona mko mahali kuko mango ya mama kumsumari. Nimeona mango ingine hapa ku. Nimeona mango ingine iko kitanda ya papa. Kwa sasa mazie changer sasa alikuwa hapa. Kwa sasa njoo alishanjia kwa vala jana, njoo malaika mwana anasema. Kwa hiyo yuko afa pale. Kwa nani pale? Kwako. Piga mikono Yesu. Kia mbio mbio. Alikia mbio mbio. Ni kwako mzee?
Hiyo ni kwangu.
Unatetemeka. Njoo kwanza unafika hapa.
Niko na deza.
Okay. Njoo kwanza unaongea na mimi mareko sasa.
Njoo defa hii.
Ya unabii.
Njoo ya mara kwanza hii.
Mara kwanza.
Ndiyo.
Angalia. Kwako pale.
Ndiyo kwangu pale.
Unajua jana nini mimi naona Yesu anaingia pale. Njoo mangoli maliza shanje Yesu alikuwa hapa.
Ndiyo.
Pale kule banagusa, unaona kitanda yenu iko hapa. Ona, mtu anaingia hivi mwako mwa hii shambre, kitanda iko hapa. Kisha mimi naona Yesu anatia mikono hapa kwa kibambazi kuko majiwe. Parce que pale kibambazi kuko majiwe kuko banatosha ko chura iko 5.
Ndiyo.
Ndio mimi naona sasa iko 5. Mimi naweza malaika jua nini chura vile wanasema ni balozi.
Benye balukiaka mule Roho Mtakatifu asante. Bo. Hivi nahusika na ndugu yako juu malaika mwana ananiambia kama ni wakwenu, hapana wako bibi yako, bakwenu dada yenu mwe alingia kama katia bulozi hapa hivi. Kila siku mko mnakorogana, maana na kwa kaseme mkifika mwa kitanda ta wewe kitoko huko na wewe kitoko huko. Mko maana mko bia mkiingia mwele shamba ndio mnaanza korogana na bibi yako. Ndio maana wanatosha ichura pale.
Ndio, merci.
Njoo si mnakuwaka.
Ndio.
Njoo vile.
Ndio.
Hey, ilikuwa ni chura. Banaichosha, unakuwa huru katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu asante.
Mego kitu kingine mimi naona wanafanya pale. Sasa wanasema, unaona kitu mwa wanafanya pale. Kuko makuta ilikupoteaka, ulitiaka ngambo ya bo. Sijui aka nikameza nika nini yaka. Niko saka meza.
Kapote apare.
Kaporte pare. Ulitia makuta pale iko sababu ma 10,000 francs. Ishapita miezi za mingi. Ilipoteaka ngambo ya huko juma na wanatosha pale kitu moya ilikuwa napoteza franga zozote pale zonaweka.
Yesu asante.
Ushapoteza makuta pale ile 10,000 francs.
Ndio. Nikakorogana na bibi yangu nikamwambia wakati nenda vya mzigo hii franga nilikuwa natayarisha sasa ileta hapa nikie nikone hii franga zinaibiwa. Sasa mbona mtu ana watoto tu na wewe hakuna ndugu yangu anafika hapa bote washaka nichukie. Hii franga zilienda wapi? Yeye akaniambia bwanangu ndipo nanioa 14 hii si ya kuibaka franga. Lakini hii franga zilipotea mwai.
Ushaniambia?
Ah.
Endelesha kwa sema.
Ndio nikamwambia kabisa bwanangu maisha yangu tulinwaka niko na Teresa siwezi kukoroga depuis leo. Kani Mungu nyuma alihakika nyo nibebe ile franga bwanangu. Mungu yepikinjwa na yua maisha yangu juu siwezi rudia tena kwetu shina tushe vumilia mambo ya mingi. Familia yako ilisha ukatala juu yangu. Hapa bwanangu wenjwa baba na wenjwa mama mbele ya Mungu siwe kitu.
Sasa hapa mimi naona banatosha bulozi ilikuwa ni kichwa ya nyoka.
Ndiyo.
Ina meza ile makuta pale.
Ndiyo.
Pale kwa iko sasa imeza kani hii porte. Unaita porte ya parome ni ya mfupi mboni.
Nikamfupi juu kiko na trois na trois etage.
Ni kama mfupi. Sasa njoo banatosha pale kichwa ya nyoka. Bia niko nasema ni teatre. Wewe nishafika kwako wewe mzee.
Hapana.
Ushaniambia maneno?
Hapana.
Hata mubiro ushaniambia.
Hapana.
Ushaambia mtu momo. Mimi sijua hata jina lako.
Hakuna hata.
Mimi niko nawaambia kweli. Kwa sababu Yesu ni nani? Banatosha kichwa ya nyoka. Bana Irani ilikuwa nabeba franga. Mimi nauliza malaika mmoja anasema no. Hii ilikuwa nakula franga ilibeba 10,000 francs. Na ndio ilitaka shida. Balishafahamu mule make mtagombana. Nilisema bie mwenye alitia yote mni dada kon. Mzee ushafunguliwa enda.
Sasa papa, Mungu akusaidie papa nabii.
Kuko moyo banaacha hapa. Kuko moyo banaacha hapa. Banaacha mimi sijui banaenda juu Yesu alikuwa shaenda anaambia malaika wafanye kazi. Acha niulize juu banaacha. Le pressure le frère ka shirika. Holy Spirit. Asi haina problem. Asi ni ya maretare ya kuzala. Donc mwako mnakuwa retare ya kufatanisha. Ndio maana banaacha. Ni kweli?
Ndiyo.
Can I prophesy? Bana bibi banapishana, pia jirani yako bana bibi banapishana. Piga mikono na Yesu akuye maisha. Jale baba baba. Sifa kwa Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Bon, unaona juni naona joni bwana acha hivi. Bon, hivi haina shida. Wanasema haina problem. Parce que ça ya mhitaji watoto, mshakuwa na watoto. Bila ya maretari haina shida. Mzee unakuwa huru usinisahau.
Sasa papa nabii, Mungu akuongezee neema ya kuishi na miaka ya kuishi papa nabii.
No. Amen.
Ndio.
Sasa angalie. Bahati watasema tulipanga na Juma ananitaka wasema mlivipanga. Tulivipanga na wewe.
Hapana. Maana siona hata papa nabii hata mubiro kwangu nikante hivi na kiaka tu mimi peke tu na bibi yangu tu.
Bibi yako komu.
Ndiyo.
Akuyo msama nje aliniambia hapo. Kuyo bibi yako komu. Kuyo hapo.
Ndiyo.
Si abaona mimi macho yangu jibu kwa mingi. Mama, patiole mama. Jina lako nani?
Jinangu Riziki.
Kuya kwanza. Nishafika kwako mama.
Hapana.
Au ulishakani sinyale ubilo.
Siafika muviro.
Hii maneno tunaona Yesu kwa fahamu ule unasema hii.
Ni kweli.
Ni kweli.
Njoo na leo usiku makuta zilipotea kwa ile meza.
Ambo. Dema yako kwa kufafi.
Alifika limoya na hakurudia tena.
Si nilisema kama alifika hapa. Mimi siseme jina la mtu msene na nishtaki shtaki bure.
Juu depuis nilihama kwabo wakanichukia sana tena sana, mamake afikake siku mwa ule dada kafika na hakurudiaka tena.
Sasa mzee bakinoje wanasema mzuri.
Presa?
Sio kiomoni ndoki. Kama nije wanasema kama belela kama tiki. Hakuna kinoazi huko. Azo kiona mlozi. Ifo ufanye nini? Ulalamike bakusikie.
Ndio.
Donc siku mtu yote atafika pale wa kwenu, inaomba uniite kwa telefoni.
Sasa papa nabii.
Kwa sababu lozi inatoka banaona gisi inatoka, banajua vitu vinatoka, batona maisha yao yanaweza badilika. Banatafuta njia nyingine ya kuingia. Jua baka aba. Kisha unaweza sasa Mungu akusaidia. Wa Mungu alitusaidia tena vinaanza a. Ndio maana Biblia inasema pepo inapomtoka mtu inaenda inaenda. Kisha nakia tena angalia kama kuna njia iko fasi. Sasa ba mingi wakipata nabii banajiendea na ile kuenda hauyafika kumuujiza wako. Inaomba usitoke hapa mpaka vile beniko naona bi kwe na macho na uione na vipite vile. Holy Spirit.
Amen.
Mama, mimi ndio nabii Zedelia.
Ndi.
Nimetumwa juu ya kuwa nasaidia watu kama nyinyi.
Asante.
Benye haujui kwenyewe unapendana na mtu, mtu mwa anasirika.
Asante.
Mtu mwa anasirika juu kaka yake anapata bibi wa mzuri. Kisha anaanza kia kuharibisha si usiku na zala kwa mstari.
Asante.
Kwa nazala nasumbuka, mara sare tare, mara zama utazalaka. Kisha hatoki, atoshe pale, anasema mpaka tutoke mwele nyumba. Balozi yuko na strategy. Kuweza hivi ni kwa anapoteza lare huko. Hapo kupoteza lare wanatia pepo ya kugombana ile walianzia kuchura moyo hivi niona. Imake nyie mkifika mwele shamba, mkianza waza bie. Mkikuwa msalomu mko bie. Mimi mkikia tu mwele shamba.
Nifika mwa ile shamba mimi naanza sikia roho iko na piga piga sana.
Sasa mtafika mlala usingisi mnono katika jina Yesu.
Amen.
Mimi nasema vyenyewe vinakudundisha roho, so nasikia. So nasikia masomo ya watoto roho inadunda tu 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 tu. Mimi nasema leo utapumzika katika jina Yesu. Zamani sana nilikuwa jeune, kofi nilisema mimi nataka mlunga naye. Najua akaanguka pembeni yangu akazimia. Bulozi ile deja. Sasa naambia okay. Tusha kao mimi nataka ambia kwenu kama ndakenda baona ilikuwa Tanzania, ndakenda baona kesho ni pale mahali kwenu. Ulikuwa unasema nini? Haiko ile mzee yako nasema hapana, mimi nasema sasa na niko seria akaanguka chini anajua kazimia. Najua na mimi nikakatala sitawa makuzimia. Pepo sio maele, zinaweza kutosha baraka yako tu bien. Zinafaa tu baba ingie tu mle chambre roho dunde dunde tu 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 tu. Asa mimi nalala mu salo. Nalala watoto. Ala kutosha mu yako. Na joni siku moja kazi ndala manazimia. Nikakimbia kwanza nikaenda tabatu mstudio. Ni ma strategie ya mapepo. Kwa maana vitu ya baraka wewe vinakudundisha roho. Kuingia mchumbako ni sehemu yako unapasha pumzika kama uko na stress. Mimi nasema bongo. Nijoko nyero nenda dunda. Pepo zote ziko mshamba yako mimi nazichoma katika jina la Yesu. Pepo ziko fasi yako ya kazi nazichoma katika jina la Yesu. Angalia. Mungu mimi nakuleta hapa jioni nikupatie kitu mama. Pale kwa niliona pembeni ya ile hii ni mbegu. Fasi kwa shetani anatia pesa, anakula pesa, anatia mumkula pesa. Je, Yesu anasema wekeni hazina zenu mbinguni, maana mfalme wa mbingu. Hapana mbinguni ndio utenda. Uiweke mfalme wa mbinguni kwa sababu hamna nyondo wala mwizi. Ndio ile nyoka waletea pale. Tia pesa na so unajua Biblia inasema pia
Kitambala lishanipotea.
na kitambala. So unajua Biblia inasema nyoka kazi ya shetani kuja kuchinja, kuua na kuharibu. Na nyama ina represent shetani vizuri ya persona nani? Nyoka.
Maana anakia chinja ndoa, anakia chinja pesa, anakia chinja. Yesu akikuya anatia mbegu ya baraka. Mbegu ya nini?
Ya baraka.
Hii mbegu itarudisha kila kitu kilishapotea mule pesa. Hii unaitia kule. Unatia wapi?
Kukitanda.
Unatia kukibambazi ya majiwe pale. Utakaiterekeza mlijue mwa pale. Sawa mzee?
Sawa papa nabii.
Mwende na amani ya Yesu.